Songa mbele ni kwamba uamuzi wa kesi ya mwanahabari wa zama Jackie Maribe na mshukiwa mwenza Joseph Irungu maarufu Jowie umeahirishwa tena baada ya jaji kusema kwamba alipokea ithibati mpya ya kesi hiyo hivi majuzi.
Na mtazamaji, sasa wawili hao watajua hatima yao Januari mwakani katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana anaarifu.
Second accused person.
She is present, Your Honor, my lady. You can see her?
Yes, I can.
Yes, my lady.
Jaji wa Mahakama Kuu Grace Nzioka ameahirisha mpango wa kutoa uamuzi huo kwa mara ya pili, akisema kwamba alipokea kasha la vifaa vya ithibati hapo jana na angali kukamilisha ukaguzi wake.
I had 4 solid days to sit on this matter to do my analysis.
Uamuzi wa kesi hiyo umesubiriwa kwa muda baada ya senene senene ya kesi hiyo mahakamani kwa miaka 5.
The day and when I do deliver my judgments, I deliver them in open court. I do not deliver.
Jaji Nzioka alifaa kutoa hukumu hiyo mnamo mwezi Oktoba, ila haikuwezekana kwa msingi kwamba alikuwa anaugua. Joseph Irungu almaarufu Jowie ndiye mhusika mkuu kwenye mauaji aliyekuwa mfanyabiashara Monica Kimani mnamo Septemba tarehe 19 mwaka wa 2018, ilhali Maribe anadaiwa kuwa pamoja na Jowie usiku yalipotokea. Mawakili wa Jowie walikuwa wameiomba mahakama kufanya uamuzi kabla ya Krismasi, kwani wamesubiri kwa muda mrefu, hali inayohangaisha jamaa yake. Mwili wake Monica ulipatikana nyumbani kwake Lamuria Gardens, barabara ya Dennis Pritt, Kilimani, jijini Nairobi. Mashahidi 35 walihojiwa na mwendeshaji mashtaka. Sasa uamuzi wa kesi hiyo utatolewa Januari tarehe 26 mwaka 2024. Haikubainika mara moja sababu ya upande wa mashtaka kuwasilisha magunia yenye vifaa vya ithibati wiki ambayo uamuzi ulitarajiwa, ilhali kuahirishwa kwa kesi kulifanyika Oktoba. Miongoni mwa vitu vilivyokuwa kwenye vijigunia vitatu vinavyokaguliwa na Jaji Nzioka ni nguo na chupa za vinywaji. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.